Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeulizwa na watu wengi kuhusu ndoto ya kuota baba yako mzazi amefariki na ingali yupo hai. Mara nyingi sana mufasirina wa ndoto wanaelezea kuwa utakapoota baba yako mzazi amefariki na hali ya kuwa yu hai na wewe ukalia na kuhuzunika hata machozi katika ndoto, basi ni dalili ya kuwa mwotaji wa ndoto hiyo atapitia nyakati ngumu sana katika maisha yake. Atapitia nyakati ngumu aidha za kiuchumi au misiba au matatizo mbalimbali ambayo yatakayomshusha chini. Inawezekana chanzo cha matatizo haya kikawa ni maadui au yeye mwenyewe au mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini ni dalili ya kuthibitisha kupitia kwa nyakati ngumu. Aidha ndio anazipitia nyakati hizo ngumu au atakwenda kupitia wakati mgumu utakayemuumiza zaidi na sengine kumliza hata machozi. Na mara moja pia baadhi ya mufasirina wametabiri kuwa ni maradhi yatakayomfanya mtu huyo ashindwe kufanya mambo yake mengine ya kimsingi au kuondokewa na mtu wa karibu. Cha msingi kwa mhitaji wa ndoto hii anachotakiwa kukifanya mara baada ya kuota ndoto, basi anatakiwa kwanza, moja, ajiangalie, je, kuna mambo yanayomkabili, aidha kuna mambo mabaya anayoyafanya, pengine hayo ndio yatakayomgeuka, au pengine kuna maadui anapaswa kuwa nao makini, ndio wanakusudia kumfanyia ubaya utakayemhuzunisha. Kilicho bora kwa mwotaji wa ndoto ni kufanya dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata ikiwezekana kufanya dua ya kafara kwa kuchinja mnyama na kutoa sadaka, ikiwa kama sehemu ya kuvunja maagano mabaya ambayo anatakiwa aendelee katika maisha yake. Na siku zote Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuondosha yale ambayo yanamkabili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Kama una haja yoyote na mimi, basi wasiliana na mimi kupitia nambari za simu zinazopita chini ya skrini yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.